Hela. Hivi mzee wa Mjegeje, sema na huyo mtu yani kwamba wewe labda katika misingi yako ya uingizaji hela kupitia hicho unachokifanya ni unaingiza hela kwa njia gani?
Mimi naingiza hela kwa sababu ya nawaheshimu sana mabosi zangu. Nikifika pale mimi najishusha sana chini na kuwaheshimu wale mabosi, nikaiweka pembeni sanaa yangu, sitokuwa naringa kwa sanaa yangu, kwa kuwa bila wao kunipa kazi mimi sitokuwa na hela. Kwa hiyo hata kama mimi ni msanii, lakini lazima nimuheshimu mtu anaonipa ile kazi, ndio ninapata hela. Akinikatalia yeye, mimi sitopata hela. Kwa hiyo wasanii tujifunze kuwaheshimu mabosi zetu.
Yaani sanaa yako unaiendesha katika mlengo gani na unaiuza kupitia platform zipi kwa njia gani?
Kunaiuza kutokana na wale watu ninaofanya nao biashara wana upeo gani katika kuniheshimu mimi na kunirespect mimi katika malipo ya fedha, kwa sababu mimi nathamini sana mtu anayeniheshimu katika malipo yangu na sanaa zangu. Anayenidhulumu kwenye sanaa zangu, hata akiwa tajiri, sitomheshimu.
Umewahi kufanya show ya aina yote?
Kwa muda huu mpaka sasa hivi show, kuna nyimbo nimerekodi sasa hivi ya Singeli, naimba Singeli. Time yote naweza nikaenda kuimba Singeli, ndio nitaanza kupiga show sasa hivi.
Yaani hiyo nyimbo umerekodi au ndo unafikiria kurekodi?
Hiyo nyimbo nimeshairekodi na sasa hivi ipo mbioni katika kupiga shooting, na vile vile nipo katika harakati za kuipeleka Magic FM, mtaisikia tu, haina haja.
Umesimama kama solo artist au kuna mtu ambaye umeshirikiana naye?
Mimi nimesimama na shirika na mtu kwa sababu unajua stage kupanda peke yangu na ukuaga naonaga kama vile sio nzuri, lazima tuwe angalau wawili.
Hebu tupe kionjo kidogo cha hiyo nyimbo.
Hakika uwe tajiri, hakika na kari kichwani, utaiacha mama dunia ma sababu dunia mama mama we sababu dunia mama mama. Hakika uwe tajiri, hakika na kari kichwani, utaiacha mama dunia.
Singeli hiyo. Umefanya kwa nani mzee wa Mjegeje?
Hiyo nimefanya kwa Dragon.
Dragon. Na ni jamaa ambaye anasumbua mjini eh?
Huyo ashafanya kazi mpaka na kina Awilo Longomba, yani ni superstar kiaina, ila sema tu watu wengine hawana nyota kama nilizokuwa nazo mimi.
Sasa mzee wa Mjegeje, mtu kama unakuwa unamchanganya hivi, yani anafikiria mzee wa Mjegeje sasa anadili na mchongo gani? Unaimba singeli. Mzee wa Mjegeje amekaa kama comedian. Sasa hebu mweke sawa yule mtu ambaye kichwa kinamuuma sasa hivi anajiuliza mzee wa Mjegeje anadili na mchongo gani specifically.
Na sanaa nyingi sana, sio comedy tu ndio ikanisababisha mimi nigande kwenye comedy. Mimi nikitoka kwenye comedy mimi naimba hip hop. Mimi nikitoka kwenye hip hop mimi na act. Mimi nikitoka kwenye act mimi na dance.
Bwana bwana.
Zote hizi ni sanaa.
Nakubali mzee wa Mjegeje.
Kwa hiyo sitegemei sanaa moja.
Hip hop pia unafanya eh?
Sana tu.
Umewahi imba eh?
Hip hop national, hip hop ya mtaa, wachonge wanyamaze lakini Mjegeje bara. Hip hop national, hip hop ya mtaa, wachonge wanyamaze lakini Mjegeje bara. Hip hop kimataifa imetawala kila sehemu, ukubali ukatae, ndo mziki wa kudumu. Hatufanyi bla bla, ni usanifu na sanaa. Siwezi mbia raha ikiwa kitaani kuna njaa. Hii ni full dose kwa wagonjwa mistari. Mziki ni kipaji, sio kutafutia mashauri. Madii au wezi chumvi kuigeuza sukari, hata uchanganye na zabibu. Oyo oyo oyo, za kichwa za kichwa za kichwa, Mjegeje hapa,
Za kichwa. Sasa mzee wa Mjegeje bana, naona kama una vitu vingi sana. Hivi profile yako inakaaje? Yaani kwa mfano sasa unaenda sehemu unataka ujitambulishe. Wewe unajitambulisha kama nani specifically?
Big artist.
Big artist ambaye unadili na kitu gani hasa ambacho ni main, afu hivi vingine vinabaki kuwa minor?
Mimi nadili sana na actor, nadili sana na comedy, nadili sana na hip hop, nadili sana na dance.
Na kadhalika.
Sasa hebu tubonge kidogo kuhusiana na comedy hapo. Ukizungumzia comedian inakuwaga imegawanyika hivi. Kuna stand up comedy, kuna stage comedy na stage na
Armorani Oweni. Ngoja nikuoneshe comedy sasa.
yes.
Oh. Adendek jorono.
Ya.
Oweni. Enanuri kasisi Dar es Salaam toningo.
Sopa ina orpayian.
Sobal murani.
Sidai naleng eyia.
Sidai toko kaingwa.
Enalo aing'ua enaalo e Sardalam.
Kalo.
Enalo alo.
Biashara medendek jorono.
Elaa kitii.
Biashara sidai nale.
Rafiki nini?
Mama Samia Suluhu.
Enkerai anasemaje?
Mama Samia Suluhu.
Iya.
Sidai nale.
Aire?
Mama Samia Suluhu sidai tokol.
Rafiki ngoja mimi anafanya ngoja anafanya biashara pale rafiki nani nani?
Nolalo morani. Ele ele elkunjai pi.
Nani okujai?
Ele.
Rafiki oye ya enkerai duo.
Mabe du mabe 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 elkunjai.
Enkerai duo mimi sio kujai rafiki. Rafiki ngoja akwambie.
Mabe.
Enkerai duo mimi sio kujai. Orkujai?
Elkunjai meti besai meti ngishu.
Enkerai duo mimi orkujai aiko enkerai. Kanyoo miata mpisai?
Nanu.
Nincho orkarash sidai oo namuka kali tukul.
Mabe du torono tokoro ngararo moran kile mara mabe.
Ayia naa rafiki.
Nakubali mzee wa Mjegeje. Nakubali za kichwa.
Oyo oyo oyo. Mzee wa Mjegeje hapa mimi naongea.
Kwa kumbe tunafanya hiyo ni stand up comedy au ni nini hiyo tulokuwa tunaifanya?
Hii ni stand up.
Hiyo ni stand up comedy. Sio stage nini stage comedy.
Hii ni stand up.
Stand up comedy. Kwa hiyo Mjegeje bana, wewe umejikita katika stand up comedy.
Sana tu.
Bwana bwana. Inalipa eh?
Vibaya mno namna hivi. Ona hata mheshimiwa baada ya miaka 5 akitaka kugombania urais katika nchi hii, hawa Masai wa Tanzania watatupa kula zetu sana CCM. Kwa hiyo tunachukua kura zote za Masai tunaweka kule, tunakutoka na ushindi wa kishindo sana mwaka huu. Yaani mimi nasema sasa safari hii vyama vya upinzani vijiangalie sana kwenye chama cha CCM. Labda Mjegeje nife, lakini kama nipo hai nataka mheshimiwa aongeze tena miaka 5 na 5, na kama kuna uwezekano leo ni mkutano mkuu wa 2022, 2023, 2024, 2025. Mjegeje natoa somo, ukitaka fanya ngono ama piga mkono, soma juzuu au agano, naendeleza mapambano na jizatiti na kazabuti, toka Bongo mpaka Zalamuti, magaidi na wabana, yani tight, kushoto ngumi jiwe, mixa mashuti, piga kombola ama buleti, ngome ya CCM haibomoki, vita na Al-Qaeda itadumu mrefu muda, malipo baadaye, Washington Hamburg tukakae, mipindo na helikopta kwa Mjegeje utapata, mtandao unaotesa Mjegeje na upagamisa na panda taxi nikiwa na woka abu mukadasi wena 6. Oyo oyo oyo, Mjegeje hapa.
Sasa mzee wa Mjegeje, ni msanii gani kibongobongo ambaye wewe unasema huyu bana mimi natamani sana nifanye naye kazi? Yaani ikitokea tu hata kesho nafanya naye afu nitakuwa kama nimetimiza ndoto yangu.
Juma Nature.
Ushawahi kumapproach?
Ah, bado.
Sasa itawezekana vipi ufanye naye kama huwezi kumapproach?
Si nikitaka na kukumbatia, nikitaka na kuachia, na hiyo ndo yangu tabia.
Sasa Juma Nature anataka ufanye naye kazi gani kati ya hizo ambazo unafanya?
Mimi nataka nimpe kwenye chorus tu, asimame kwenye chorus, mimi naongea kwenye verse tu.
Wewe si unaimba singeli?
Mimi si nimekuambia naimba hip hop, naimba nyimbo nyingi tu. Yaani mimi hapa ni msanii mkubwa, yani big artist. Unajua maana big artist?
Nakubali.
Big artist maana yake unajua, lakini hujui.
Biggest artist.
Big artist.
Nakubali Mjegeje.
Yaani mimi ni mwalimu vile vile wa sanaa. Na wanafunzi wengi sana.
Kweli eh? Kwa hiyo una kama academy hivi. Una manage wewe mwenyewe.
Na manage mimi mwenyewe.
Du, iko sehemu gani hiyo mzee wa Mjegeje?
Iko Zanzibar.
Zanzibar. Sasa unaweza vipi kui accommodate meanwhile wewe uko huku afu wenyewe iko huku?
Sasa si tunakuwa na wasimamizi waaminifu.
Maana ya mwalimu ni kwamba unatoa mafunzo. So hayo mafunzo una deliver.
Na mimi ni head teacher.
Wewe ni head teacher.
Alafu kuna wale wanalimu wa masomo kama akina Mondemo, kama akina Tisoja, kama akina Ziwi.
Nakubali.
Na vijana wengi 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 wakina Zero, wengi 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 wakina Chidi Mdimi. Yaani hao bado hamjawaona wanafunzi wangu. Mkiwaona nani walimu,
Kuna kijana ambaye yuko mtaani ana struggle, ana hustle, alafu anamwangalia mzee wa Mjegeje, alafu akikaa anajisemea anasema da, siku moja bana na mimi nataka nifike hizo level alizokuwepo mzee wa Mjegeje, natamani nifike hapo. Sasa yule kijana wewe unaweza ukamshauri kitu gani huyo ambaye anatamani kufika ulipo wewe?
akaze uzi, aache matanuzi, apunguze mapenzi. Akitaka kufanya sanaa lazima afanye mazoezi, na bila kufanya hivyo kufanya sanaa utakuwa uwezi. Na la kufanya sanaa mgongoni uwe na jenzi. Chorus na verse nazifagilia. Kama hujafanya mazoezi kwenye sanaa, ukweli nitakwambia mzee wa Mjegeje hapa mimi naongea.
Hivi mzee wa Mjegeje, katika hustling zako umewahi kukatishwa tamaa na mtu yoyote?
Mimi kwanza mambo ya kukatishwa tamaa siyajui. Sababu mimi nachunguza maisha yangu, sichunguzi maisha ya mwenzangu.
Yaani ukuwahi kukatishwa tamaa katika ile pita pita zako kutafuta kutoka?
Sijawahi.
Kuna watu ambao wamesapoti mpaka kufika hapo ulipo,
Wengi wananisapoti.
yaani ambao walikushika mkono, I mean, kukuweka kwenye map.
Kushikwa mkono mimi sishikwa, watu wanasapoti tu kazi zangu basi.
Mzee wa Mjegeje, za kichwa baba.
Oyo oyo oyo. Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 200 au milioni 300 au milioni 400 500 kujenga nyumba ya milioni 500. Hey baba, mimi nashika Mjegeje nasema nao. Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Oyo oyo oyo.
Hivi ilianzaje mzee wa Mjegeje? Yaani ilikuja vipi tukajikuta kama imekuwa brand afu tukaamua kusafiri nayo?
Ni mambo ya Mungu haya mengine. Sasa mimi ni mtu wa Mungu kama wewe tu. Mungu tu ananipa upeo.